Je, uliwahi kupitwa na vipindi vya Muzdalifah TV Online? Sasa unaweza kufahamu mambo mbalimbali katika jumuiya ya Muzdalifah kupitia channel ya Muzdi TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yako Muzdi TV Online, chaguo lako. Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Muzdi TV Online, tukiwa tunaendelea na mfululizo wa kazi za jumuiya Muzdalifah. Leo jumuiya Muzdalifah ikishirikiana na taasisi ya Sadakatas imekabidhi kisima cha maji kwa wakazi wa Mtopepo, wadi ya Monduli.
Tunasema kwamba huu usiwe mwanzo. Mbali ya kisima yapo mengi tu hapa mtaani. Sisi tuna madrasa ambazo madrasa zinasomwa ndani ya nyumba. Kwa hiyo na hili pia, kwa vile ni jumuiya ya Kiislamu, nafikiri ndio miongoni mwa majukumu yenu, ndio miongoni mwa majukumu yenu. Kwa hivyo na hili nalo tunaomba.
Katibu wa Bodi ya Elimu ya Afya kutoka jumuiya hiyo, Mheshimiwa Ismail, amewataka wakazi hao kukitunza kisima hicho na kuahidi kuwasogezea huduma nyingine muhimu ikiwemo madrasa.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo ambaye pia ni mwakilishi wetu wa jimbo la Mtopepo, Mheshimiwa Makame Ali Ussi, waheshimiwa mliokuwa mbele yangu hapa na waheshimiwa mabibi na mabwana sote na mliokuwa huko pembeni pia tutakuoneni. Assalamu alaikum tena. Sina budi na mimi vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii kukutana hapa leo wananchi wa Mtopepo pamoja na mheshimiwa wetu mwakilishi wetu katika shughuli za kuendeleza kuyapatia maendeleo jamii zetu au jimbo letu. Kwa kweli hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali kwa mashirikiano makubwa tunayopata sisi kama jumuiya. Lengo jumuiya ya Kiislamu ni kusaidia jamii zote na si kwa Mtopepo tu, lakini kila pahali. Tena kusaidia katika nyanja mbalimbali. Jumuiya Muzdalifah kama mnavyojua ina mayatima kama unafika 2000 3000 inahudumia, bali vile vile inahudumia kuchimba visima na vile vile inahudumia kuleta maendeleo katika Wizara ya Afya. Ni karibuni tu juzi tukabidhi msaada ambao si chini ya dola 200, dola 200,000 Wizara ya Afya, vifaa mbalimbali ambavyo vitasaidia kwa hospitali zetu zote Unguja na Pemba, shamba na mjini. Jumuiya hii na sisi tumelipata wenzetu kutoka Marekani, Helping Hand wale walitusaidia, na tulikabidhi vifaa vyote vile kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Wizara ya Afya ndio muhusika zaidi. Kwa hivyo kwanza tunatoa shukrani kwa Mheshimiwa Mwakilishi ambaye pia ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo kwa maendeleo mbalimbali na kuleteni nyinyi katika jimbo lake hili. Ikiwa moja ni haya ya kutafuta maji, na anajua dhiki zenu na anajua shida zenu, na yeye ni mheshimiwa kwa wote, hachagui huyu nani wala nani, sababu maendeleo ni yote. Na kama alivyokusha kusema yeye kwamba maji hayana kabila, maji hayana jinsia, kasema hapa mheshimiwa, wala hayana dini. Sote tutumie maji, ni kama yetu. Na Muzdalifah imeleta hapa, haikuleta kwa ubaguzi fulani au kumletea mtu fulani, imeleta kwa nyote pamoja. Kubwa zaidi, wafadhili wetu kama walivyotusaidia wenzetu wa hisani wa maendeleo hawa, wametusaidia kisima hichi, na ikiwa tutakitunza kama tulivyosema mwenyewe, alisema mama hapa mwanzo, na ikiwa mtakienzi, mtatumia vizuri bila kusikia fitna zozote, tupate habari nzuri. Tutasikia kile kisima bwana, pana ugomvi pale. Mtumie nyote kwa hali ya kwa msio na matatizo ya maendeleo kukuondosheni, bali vile vile mkitunze na mfanye nini, mkitunze na mkienzi, ili kiwepo kukupeni yeye huduma, kukuondosheni riziki ya maji ambayo yeye mwakilishi wetu inshallah mheshimiwa atutafutie masala mengine ya maji tumesha yamaliza kwa hapa petu. Na kama alivyosema serikali mumbioni, karibuni tu hivi itatia mkataba na JICA kama alivyosema kampuni ile kwa huduma hii ya maji, na inshallah mara nyingi serikali yetu mara zote inapotoa ahadi inatimiza. Na sisi kama jumuiya ya Muzdalifah, pamoja na maji haya tunakuletea kisima hichi, inshallah mmepeleka ombi la madrasa, leteni ofisini, tafuteni tu eneo mwenalo, na sisi tutakutafutieni wafadhili waje nyingi madrasa tuweze kuwafaa vijana wetu na nyinyi wenyewe pamoja. Lakini kubwa tuwe nani tu, siku zote tutunze haya maendeleo yanayoletwa, tusibeze maendeleo yanayoletwa katika jamii yetu. Haya maji yatatufaa sote, na sote tutoka katika dhiki ya maji tutafaidika sote, tutafanya kazi nyingine.
Jumuiya Muzdalifah, katibu mkuu wa Jumuiya Muzdalifah Sheikh Faruk hayupo, kanileta mimi kwa niaba yake na amenitupa salamu zake kwenu, anakusalimieni. Na wenzetu hawa sadakata hawa Waturuki wanatusaidia haya, wanatusaidia mambo mengi, si kuchimba visima tu. Hivi sasa kuna skuli tumejenga kule ipo Kidimni, skuli ambayo inasomesha watoto wetu na wote wale ambao watafaulu vizuri wanapata scholarship moja kwa moja kwenda zao Uturuki.
Naye mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Makame Ali Shauri ametoa shukrani zake za dhati kwa wananchi wake kwa kushirikiana na jumuiya hiyo kwa kuisaidia serikali katika upatikanaji wa maji safi na salama.
Kwanza awali ya yote hatuna budi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo kuzungumzia habari ya maji, kukabidhiana habari ya maji. La pili, nawashukuru sana wenzetu hawa ambao kwa kweli wametufanyia msaada mkubwa wa kutupatia kisima hichi ili tuweze kupata maji bila ya matatizo. Hii ni fadhila kubwa sana, tunapaswa sote tuwashukuru. Lakini kubwa ni kushukuru ninyi wananchi pia kwa kukubali msaada huu uje kwenu ili mnufaike. Suala la kujitolea kusaidia umma ni suala muhimu sana ambalo hata Mwenyezi Mungu analitaja sana katika sura zake mbalimbali ziliomo katika Qur'an. Kwa hivyo nawashauri sana wananchi nyote kwa jumla, muyatumie maji haya kwa uangalifu, yasipotee bure, yasimwagike mwagike bure. Yanapomwagika mseme hapa yamemwagika, ili pasawazishwe, yasiendelee kumwagika. Lakini kubwa zaidi, msiatoe maji haya kwa kubaguana. Maji hayana dini, maji hayana kabila, wala maji hayana jinsia. Maji ni kwa kila mtu. Kila mtu anataka maji. Asilimia zaidi ya 75 ya miili yetu sisi wanadamu ni maji. Hata wanyama, miti na kila kiumbe unachokiona kiko hai, hata ukimwona sisimizi ni maji ndio yanamfanya awe hai. Kwa hivyo tuichukueni, tuipokeeni hidaya hii, tuitumieni ipasavyo, ili haya maji nayo yawe radhi kuyatumia sisi. Jingine nalokwambieni, hao wenzetu wametusaidia, wanaisaidia serikali, kwa sababu lengo la serikali ni wananchi wote wapate maji, wote wapate maji.
Mpenzi mtazamaji, kwa yote ambaye atahitaji kushirikiana na jumuiya Muzdalifah awasiliane nasi kupitia nambari 0778686235 au 0773962446. Nikiwa katika shehia ya Mtopepo, Munira Abubakar, Muzdi TV Online.
Chaguo lako mtazamaji, Muzdalifah TV Online.